Katibu Utawala Mkoa wa Mara Mwalimu Gerald Msabila Kusaya mapema ya Septemba 29, 2025 amekagua ukarabati mkubwa unaofanywa katika jengo linalotumiwa na hazina ndogo mkoa wa Mara baada ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara kupokea shilingi milioni 127.4 kwa kazi hii. Akifanya ukaguzi wa mradi huu unaojengwa kwa kutumia force account wenye namba RAS mkwaju 077 mkwaju 2025 mkwaju 2026 mkwaju NC mkwaju 13 unaotakiwa kukamilika ndani ya siku 90 tangu Agosti 21, 2025 hadi Novemba 20, 2025. Mwalimu Kusaya alisema kuwa
Sawa? Bali basi endelee, lakini la msingi na ninyi kamati mfanye kazi yenu. Kama kuna utaratibu wa kukaa vikao, mkae vikao kwa mujibu wa ratiba zenu, si ndio?
Ndio.
Kama kuna mwanakamati ambaye mnaona anazembea zembea, nileteni jina lake tu, mimi nimpeleke sehemu ambapo anakaa.
naridhishwa na namna kazi inavyofanyika. Nina hakika fundi wetu Peter Kisaka atamaliza kazi mapema ili aendelee na kazi zingine za kujenga taifa letu katika maeneo mengine. Pia naipongeza kamati ya kusimamia mradi huu vizuri, kazi iendelee kufanyika vizuri hapa hapa, si mbali na mimi. Mradi huu upo pua na mdomo na ufuatilia kwa karibu mno. Ziara hii ya kukagua mradi huu iliyotumia karibu dakika 23, huku katibu utawala akipita katika kona zote na kukagua maeneo yote yanayofanyiwa ukarabati mkubwa. Mwalimu Kusaya alipitia katika kona moja nyembamba sana, nyembamba mno, huku akimuuliza mkuu wa idara ya miundombinu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara INJINIA Richard Moshi, "Injinia, hapa unapita?" Wakuu wa idara na vitengo wakiwa ziarani humo walicheka huku wakilinganisha uchochoro wenyewe unaotajwa na injinia huyu kuweza kupita katika njia hii nyembamba kwa amani. MwAnA kWeTu aliutazama uchochoro huu na kuona kabisa INJINIA Moshi hawezi kupita katika uchochoro huu. Akitoa taarifa mradini, meneja mradi Baraka Mwashamba alizitaja kazi zinazofanyika kuwa ni kuezua paa na dari lililokuwepo na kuondoa mabaki yote, ujenzi wa kuongeza urefu wa kuta zote, kubomoa kuta zenye nyufa, ujenzi wa lenta kuzunguka jengo lote na utengenezaji wa makenchi.
Kwa hiyo inatekelezwa na yeye mwenyewe. Kwa mkataba tunatekeleza kwa kutumia force account, ambapo tuna fundi anaitwa Peter Kisaka na ni mkataba wa siku 90. Alianza kazi tarehe 21 mwezi wa 8 2025. Tunategemea kufika tarehe 20 mwezi wa 11 ameshakabidhi kazi. Ingawa kwa mpango kazi tulionao tunataka kufika mwezi ujao wa 10 mwishoni wawe wanaanza ni testing tu. Ule mwezi wa 11 tunaweza kabla ya huo muda tukawa tumeshakamilisha.
Akizungumza kandoni mwa mradi huu, mwenyekiti wa timu inayosimamia mradi huu ndugu Alfred Kongoke alisema kuwa tunamshukuru katibu tawala kwa kutupongeza kwa namna kazi inavyofanyika. Tuna hakika tutaendelea kuisimamia vizuri na mradi huu utakamilika mapema. Katibu tawala ametutia moyo na kutupa hari zaidi ya kusimamia ujenzi huu na hata tumeongeza moyo wa kujituma kwa majukumu mengine atakayotupangia.
Man with no food. Does it make you feel great, baby, to see another man with nothing? We read in the Bible and understand what it says. You know they say, God never judged by the world. Only thing that is worried about is yourself, my man. They say, blessed, blessed, wherever you are.
MwAnA kWetu anasema nini siku ya leo? MwAnA kWetu akiwa katika mradi huu alikutana na vitu vizuri viwili. Kwanza, jengo hili linalofanyiwa ukarabati lilijengwa mwaka 1970 likiwa na miaka karibu 50, ambapo huu ni umri sawa na MwAnA kWetu. Jambo la pili lililomvutia MwAnA kWetu ni hili: jengo hili awali lilikuwa limejengwa kwa kutumia mawe na udongo na likiwa imara sana. Kulingana na maelezo ya fundi anayejenga jengo hili P. Petro Masiga Kisaka, alipoulizwa ubora wa ujenzi wa kisasa wa saruji, tofali na mchanga na ule ujenzi wa awali wa udongo na mawe, ndugu Kisaka alisema kuwa ujenzi wa kutumia mawe na udongo ni imara, lakini ujenzi huu wa gharama kubwa, kwa kuwa sasa mawe kuyapata ni gharama, na ndiyo maana maeneo mengi ya Musoma mjini ambayo yalikuwa na mawe sasa mawe hakuna, maana yametumika sana kujengea makazi ya binadamu.
Sasa hivi ni imara kulingana na material yaliyopo. Umenielewa? Kwa sababu tunaona hapa hivi tumejenga kwa tope, lakini jengo limekaa miaka karibia 40, zaidi ya 50. Sijui umenielewa vizuri? Ehe, kwa sasa kitu ambacho kinatubeba kwa sababu sasa matofali yanafyatuliwa kwa nini? Kwa mashine. Umenielewa? Kwa mashine. Alafu na ratio kama nyumba za serikali zake ni kali tofauti na hizi zingine zile za mtaani. Ratio alafu na fundi pia. Na sasa ratio ndio ya kwanza. Kwa sababu huwezi kuweka hapa hivyo ukajenga tofali yenye ratio ya 25, tofali 25 au 30, tofali yenye ratio 30. Alafu ukaweka ratio ya kujengea 30 au 30 pia. Hiyo itakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo inabidi ratio ya kujengea tofali kama ina ratio kubwa, ratio ya kujengea pia inabidi iwe kubwa na gharama kubwa. Kwa hiyo kuyapata haya. Mtu tu umo yanatiririka tu, maeneo yalikuwa mengi. Unaona mara sekondari pale milima imeisha. Kuna kamlima pale lakini hakana kitu, sasa hivi watu wamejenga. Umeona? Hayo ukitoka hapo kienda kuna sehemu zingine kama Nyamiongo pale. Nyamiongo kuelekea kanisani hivi. Kale kamlima kalikuwa na mawe mengi pia. Lakini watu wameshapuni mawe yameshapungua pia. Unaona, na sehemu zingine imekuwa mashimo mashimo. Kwa sababu watu wamechimba mawe mpaka sasa imekuwa kama bwawa. Zaidi jiwe linadumu zaidi kuliko kiendana na udongo wake pia. Simenti mpaka utumie ratio kali sana, lakini udongo kwa jiwe inakaa zaidi. Na ndio maana watu wengi kama sisi huku kanda ya ziwa tunajengea msingi wa mawe kwa kutumia nini? Mora. Huwezi kuanza tu hivyo kujenga kwa kutumia simenti kwanza. Mora msingi unapatikana huko kwenye nani, mbuga mbuga huko. Kwenye sehemu kwenye milima milima huko wanachukua. Jenga kwa kutumia mawe. Kuna sehemu watu wanajenga kwa kutumia mawe. Kwa sababu nilienda sehemu moja, nilienda kule Zanzibar. Msingi watu wanajenga tu mawe tu hivi, kwa sababu kwa wachimbi. Wanajenga tu wakiingilia hapo hiyo wanajenga, lakini jiwe liko wanapiga mawe madogo madogo. Sinaona kama hii size hii hapa. Madogo madogo. Wanajenga tu msingi wanaenda. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kuinua hata kwenda juu hivi bila shida yoyote. Ni ICC na nini, kuna michanga ile ya mtoni. Unajua kukuta msingi labda umepakwa rangi, rangi imebanduka, mchanga wa ziwani, huwa na kila kitu. Nimefanya kazi nyingi hapa pia. Nimefanya nyingi.
Pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithili yekuru, ufike upendo wako tayari udhalilike, huruma yako mama, ukanyage miba minipite, huruma yako mama, Nena njaa nishibe, huruma yako mama. Ukanyage miba minipite, huruma yako mama. I sing for you ma. I love you ma. I love you ma.
Ili kufanya mazingira yabaki kuwa salama, kwa sasa ujenzi wa tofali, mchanga na saruji ni lazima. Kwa sasa ujenzi huu una changamoto kubwa, hasa kwa mchanga unaotumika kuwa na chumvi chumvi. Kwa hiyo inahitaji utumie saruji ya kiwango cha juu, kinyume chake ni hatari. MwAnA kwetu upo? Je, makala haya yaitwaje? Ujenzi wa kutumia saruji haukopeki? Ujenzi wa mawe na udongo ni imara? Au injinia hapa unapita? MwAnA kwetu katika makala haya anachagua ili injinia hapa unapita. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Zawadi gani tumpe jamani, rais wetu mwema, kwa juhudi zake kwetu kutuongoza kwenye lengo letu. Zawadi gani tumpe jamani, rais wetu mwema, kwa juhudi zake kwetu kutuongoza kwenye lengo letu.